Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja uliopo mkoani Tabora, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Hatimaye mnyama Simba Sports Club ameendeleza ubabe mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC mara baada ya Simba Sports Club kuweza kuifanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Tabora United. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umefurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata leo dhidi ya Tabora United, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha siku ya leo. Je, leo ni Ateba? Je, ni Shomari Kapombe? Je, ni mchezaji Elie Mpanzu? Kwa hiyo comment hapo ni nani ambaye amekufurahisha katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United, kwa sababu Simba wameweza kuondoka na ushindi mkubwa mbele ya Tabora United. Fahamu katika kipindi cha kwanza, dakika za mwanzoni kabisa, klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kujiandikia bao lao la kwanza katika dakika ya 14 kupitia kwa Leonel Ateba Mbida akipokea pasi safi aliyopigwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini tunashuhudia katika dakika ya 33 klabu ya soka ya Simba waliweza kupata mkwaju wa penati kutokana na mchezaji Elie Mpanzu kuangushwa ndani ya boksi, na penati hiyo ikapigwa na Leonel Christian Ateba na kuweza kuiandikia bao la pili klabu ya soka Simba, na ni bao lake la saba katika ligi kuu ya NBC. Mpaka half time mnyama Simba Sports Club alikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Tabora United. Katika kipindi cha pili Simba Sports Club wakaendeleza msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, na ndipo katika dakika ya 66 kupitia kwa Elie Mpanzu aliweza kupiga key pass kwa Leonel Christian Ateba, kisha Leonel Ateba Mbida akaweza kutoa assist kwa Shomari Kapombe na Kapombe akaiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la tatu, na tunaona Simba wakaendelea kudominate game mpaka mchezo unamalizika. Mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Mpaka sasa Simba wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 14, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wana goal difference ya mabao 29 wakiwa na alama 43 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Young Africans ama timu ya Yanga wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 16. Kwa upande mwingine wamepoteza michezo miwili wakiwa na goal difference ya mabao 30 na alama 42 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kuondoka na alama tatu na ushindi wa magoli 3 kwa mfupa mgumu ambao uliweza kumshinda afisi yani Yanga Sports Club sambamba na Azam Football Club kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba ameweza kutoa kijembe kizito. Anasemaje? Anasema ubaya ubwela unaendelea, yani kwamba kwa sasa ni ubaya ubwela unaendelea kila idara. Akasema hivi, asali imelambwa na mnyama uko Tabora, huku chura akishuhudia na kufurahia. Hapa akimaanisha kwamba siku ya leo Simba wameitungua Tabora na Yanga Sports Club wakishuhudia Simba Sports Club ikiibuka na ushindi. Lakini haikuishia hapo, akaandikaje tena? Akaandika maneno yanayosema hivi, tumewalipizia kisasi wote mliogawa utamu kwa Tabora United. Kwa hiyo tunaona Simba walichokifanya ni kulipa kisasi kwa timu za Dar es Salaam ambazo ziliweza kufungwa na Tabora United, ikiwamo klabu ya soka ya Yanga sambamba na Azam Football Club. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri kwa semaji la CAF Ahmed Ally mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United.